Mpendwa wangu, karibu sana katika huu ujumbe wa kimataifa ambapo tunaona ni mkono wa Bwana uko kazini, the hand of God. Mkono wa Bwana ukiwa angani, jinsi unafanya kazi katika maneno liko katika kitabu cha Yeremia mlango wa 23, mstari wa 23 inasema hivi ya kwamba mimi ni Mungu ako karibu sana mikononi mwako na mimi si Mungu wa mbali. Nataka kumpea katika mambo ambayo inatokea katika ulimwengu wote, ni mafunzo tunafunzwa, a lesson God is teaching the whole world that he is God at hand but not God at far off. Kwa maana watu wengi wamesahau ya kwamba Mungu ni kama hayupo, wametokea na scientist wamediscover mambo mengi, lakini hata vile vyombo watu wanazitumia bado ni za Mungu. Right now everything imeweza kusimama. Biashara za kimataifa zimesimama, watu mashuhuri sana wamesimamisha mambo yao. Serikali imesimamisha mambo yao, watu wengi wamesimamisha mambo, hata kanisa zimesimama, masomo imesimama, kumaanisha ya kwamba when the hand of God is upon us everything stand, kila kitu kinasimama, everything kinasimama, everything stop, kinasimama mpaka tutii mkono wa Bwana. Mwimbaji akapewa ufunuo kupitia Roho wa Bwana wa Kikuyu, na akasema guoko kwa Ngai kũrĩ rĩera-inĩ maũndũ mothe nĩ marũgamaga. Right now coronavirus is the hand of God, iko hewani, ndiposa mambo yote imeweza kusimama, na ndiposa Mungu anasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia timie ni Mungu wa karibu sana, ako mikononi, bali si Mungu ako mbali. Kwa hivyo ni sisi wanadamu ambao huwaga tunaacha Mungu, tunamsahau, bali ni Mungu ako karibu sana. Tusije tukasahau kwanzia hapa na baada ya haya mafunzo ambayo Mungu ametufunza, wapendwa wangu, katika taifa yote, wacha tuone na tuzingatie Mungu yupo. Kama Mungu ametigiza superpower nation, America, China, Italy, all those, Mungu amesimamisha every businesses, every activity working in order for us to pay attention to his word. So stay blessed as we gonna to watch more God's lessons. Thank you.